Leo nimewaletea ujumbe mwingine kuwa kila mtu asimame katika zamu yake. Hapa ni kuhusisha watoto wana zamu zao, wanawake tuna zamu zetu, wanaume wana zamu zao, jumuiya ina zamu zao. Hapa nimejumlisha. Kwa kweli nawatieni moyo na nawashukuru sana kila mtu, naona anajitahidi kuingia katika zamu yake. Nitaanza na watoto. Watoto wana haki zao. Kwa mfano, sisi wa mama tunahitaji tuwasikilize watoto wetu, tusikimbie kuwahukumu, tusikimbie kuwachapa viboko. Mtoto hawezi kukuelewa kama unakimbia kumchapa kiboko. Kwa mfano, mtoto amekosea au amekosea kwa bahati mbaya au haelewi, huwezi ukajua. Tunahitaji tukae nao tukawaeleze kwanza neno la Mungu kwa utaratibu, tumeshuka kabisa tukiwa tunaenda nao sambamba nao. Ukienda namna ile, mtoto atakusikiliza na anaweza akakamata yale ambayo unamfundisha kwamba asitukane watu, aende kwenye ibada, tusiwache nyuma watoto tu, tunaenda nao kwenye ibada. Kwa majirani, oh, ishi vizuri, salimia watu vizuri, hivi na hivi, mambo ni mengi sana, nafikiri mnafahamu. Na akina baba, naenda kwa akina baba. Akina baba kwanza muwapende wake zenu, ambapo ndo mnakuja kuwalea watoto. Wakina baba mna wajibu kwa kutunza familia, na nyie mkishirikiana na mama. Hata mama na wewe usijiinue, kama una kipato shirikiana na baba, tutunze hawa watoto. Unakuta kina mama wengi akipata visenti tu kidogo, ni ye, yani hasikilizi mwanamume, inakuwa shida, anadharau mwanamume. Wana kina mama tena siku hii yetu ya kina mama, yani tunatakiwa tuwasaidie kina baba, ndo tuwaite hata watoto wetu, tukae nao pamoja, tupange nao watoto, tusikilizane nao, na baba asikilizwe. Yani mwanamke usijiinue. Kina baba na nyie tunaomba msichipuke mambo ya kuacha wake zenu. Umepata vimada huko, kwanza vimada ni gharama. Mnaona ni safi lakini ni gharama. Kuna magonjwa, halafu kuna mambo mengi. Anaweza katoka kule akaja na mchapa mke wako kwa sababu kiburi kile amekitoa kwako. Ni mambo mengi mno. Wanaume naomba kwenye ndoa muwe waaminifu kabisa jamani, ndio mambo yataenda vizuri na hawa watoto ndio atapata mfano wa kuiga. Sasa baba unamchapa mke wako mbele za watoto wako. Unaona kwamba hapo itakuwa ni mfano mbaya kwa sababu umetoka kwa kimada kule, kiburi chote umekuja chapa mama. Mama amefanya kazi, nenda nao sambamba, nenda naye sambamba huyu mama. Muangalie cha kufanya, mshirikiane katika familia ili muweze kulea watoto. Jamii sasa, jamii nayo, kuna jamii na matatizo. Jamii nyingine ni ugomvi, vijana wengine vuta bangi, ugoro, nini. Watu hawaelewani, hawaendi makanisani. Ninaposisitiza hapa neno la Mungu, naomba watu twende makanisani, kule tunahubiri. Hata hapa kwenye channel hii niko nafundisha neno la Mungu. Hapa niko kanisani, ni madhabahu, naelekea kufundisha, naendelea kufundisha neno la Mungu. Jamani, na vijana msiwe namna ile, mjishughulishe, mjitahidi kuwapendana, mjitahidi kuenda kwenye vikundi. Tunaweza mkawakopesha, au tajiri mmoja hivi ana hela akawakopesha, mkafanya mambo mkafanikiwa. Vijana oye, na nyie naomba mjitahidi, acheni mambo ya kelele hapo stendi, mambo ya kelele huko mnavuta bangi, mambo ya kelele, kufanya vitendo vibaya, wizi nini. Naomba yani najumlisha hapo. Karibuni kwenye channel hii kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Tushirikiane jamani, tuwe kitu kimoja, taifa.